Pindi ambapo muungano wa Azimio Umoja wa Kenya wameweza kurejea kwenye maandamano yao makali, mpenzi mtazamaji, kwa duru ya pili siku ya leo ya Jumanne tarehe 2 mwaka 2023 mwezi wa 5, wafuasi wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya ambao wanaongozwa naye Raila Odinga, kinara wa Azimio Umoja wa Kenya, pamoja naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, George Wajackoyah, Jeremiah Kioni, Bi Martha Karua, Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya. Wafuasi hao wameweza kukorobishana na wafuasi wake Rais William Samoei Ruto hapa jijini Nairobi na kuweza kukimbizana kimbikimbi baada ya serikali ya Bwana Ruto kuweza kutangaza kwamba maandamano ya siku ya leo ni haramu. Wafuasi wa Odinga walikuwa wanaimba kwamba Ruto must go kwa kile ambacho ameweza kufeli kuwatekelezea vijana ama kuweza kuwaletea vijana kazi jinsi ambavyo aliweza kuahidi kipindi cha kampeni, kuweza kupunguza unga pamoja na kuweza kuwarudisha Cherera 4 kazini, kitu ambacho wafuasi wake Rais William Samoei Ruto waliwajibu kwa kuweza kuambia kwamba sasa hivi Ruto ndiyo mwenye hapo mamlakani, hakuna kiongozi mwingine, kitu ambacho kiliweza kuwafanya wafuasi hao wa Azimio Umoja wa Kenya pamoja na Kenya Kwanza kuanza kukimbizana, mpenzi mtazamaji, na ila maafisa wa polisi waliweza kuingilia kati ili vijana hao wasije wakaumizana kwa kuweza kuwarushia tear gas.